Fahamu?
Yaani mimi huwa anachekaga sana. Mimi namuonaga ule shehe fulani ule nywele zake na ndevu zake anatiatia ina. Sasa sielewi zile ina.
Wallahi
Akati mimi naonaona yale mambo hayafai kabisa.
yule bwana akivaa vile akipakapaka vile, wallahi huwa kanapendeza.
Anapendeza wapi bwana?
Mimi nakwambia yule,
Ina watu ina wanapaka kwenye kucha. Wewe unakuja unapaka huku.
angalia ile ndevu zake zile ndevu akipaka humu zinakuwa zinang'aa.
Eh? Ah, wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ikhwani, vipi hali? Nasikia kelele toka kule, kuna nini?
Ah, tunabishani bwana, mimi namuonaga ule shekhe fulani anapakaga pakaga sana ina zake.
Huyu mimi namwambia huyu muda wote namwambia huyu anapaka
Anapaka hina nywele
Ndefu
ndevu.
ndevu, eh?
zile. Sasa mimi naambia ina zile zinapakwa katika vidole tena kwa watoto wa kike.
Wewe hujafahamu, wewe hujafahamu.
Basi ndugu zanguni, tuache kubishana, kwani Uislamu sio dini ya kubishana.
Ehe. Sawa sawa.
Allahu azza jalla katuelekeza katika Qur'an kwa kusema, ikiwa hamfahamu basi mwaulize watu wanaojua ili mjifunze.
Naam.
Tumefahamiana? Kwa hiyo nyie ubishani wenu kuwa kupaka hina inafaa au haifai,
Naam.
Naam.
basi twendeni kwa mashekhe wanaojua tukawaulize ili mpate kujua kama haifai au inafaa.
Sawa sawa.
Na hali kadhalika naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia umma mzima bikamiliha, tunapokuwa na masala ya matatizo katika mambo ya kisheria, labda fiqhi, tusikae nayo katika nyoyo au tukabishana basi na kupata majibu ya msingi. Twende kwa watu wanaojua ili tupate kujuzwa, kwa sababu Uislamu ni dini tulioamrishwa kusoma. Kwa hiyo tusikae tukabishana mitaani, twende tukaulize ikiwa hatufahamu. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.